Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah. Nashkuruhu wa la nakfuruhu wa nakhla'u wa natruku man yafjuruhu. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidh. Narju rahmataka ya Rabb wa nakhsha adhabaka inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ana man ana, ana man ana, ana fil wujudi wadi'atun wa ghadan sa'amdi 'abiran fi rihlati. In lam akun akhlastu fi ta'atik fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu alfahmu fi qudratik tatlu'u an-nafsu hima ta'atik tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kullu ma fi al-kawni min san'atik. Salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram wa ba'd. Marhaban bikum ya ayuha al-mushahidun fi qanatina wa fi sirati al-atira. Kama ndo kwanza unawasiliana na kufungua channel yetu ya Sheikh Uthman Maalim, tambua kwamba tunaendeleza mwendelezo wa kumweleza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. CV yake hii au utambulisho wake huu na maisha yake haya ni darsa kamil kwa kila mu'min. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sira ya Mtume mara nyingi inafundishwa na kuelezwa kwa sababu ya aya hii tu. Hakika imekuwa ruwaza njema kwenu nyinyi Waislamu huyu Mtume. Hakika ndo kigezo chema mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum ayuha almu'minun ayuha almuslimun ayuha nnas fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo tunamweleza hata naktadi bihi wa nataathar bihi wa natahalla bi akhlaqihi wa naishu kama asha sallallahu alayhi wasallam. Tunamweleza ili tupate kuishi kama alivyoishi, tuathirike na akhlaq na suluk na sira zake. Na alkhairu kullu alkhairi fi ittibaihi, khairi zote zitapatikana katika kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuwaiga watu wakubwa tu wenye heshima zao kuna khairi, sikwambii kumwiga Mtume. Ndo mshairi anasema tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahun, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama wao, lakini tu kule kuwaiga kuna kufaulu. Kule kujifananisha nao tu, kasema mimi najifananisha na Abu Darda, najifananisha na Uthman ibn Affan, namwiga Umar al-Faruq, namwiga Umar ibn Abdul Aziz, mimi kama Abu Ubaida. Mama kasema mimi kama Bibi Khadija, mimi kama Aisha radhiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin, mimi kama Bibi Hafsa, mimi. Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kujifananisha na kiram, watu waungwana, watu wema, ndio kufaulu. Sasa sisi tunawagomba watoto wetu siku zote wanajifananisha na makafiri, wanajifananisha na wanamuziki, wanajifananisha na watu wahuni, wanajifananisha na watu waliokuwa wamepinda katika hii dunia, ndio kigezo chao. The role model wake mtu ni mtu fulani kafir, mulhid. Tunawagomba kwa hayo, lakini hatuwapi alternative, hatuwapi njia mbadala kwamba hapana, usijifananishe na huyu, usimwige huyu, wala usiwe mapenzi yako ni kwa huyu, mwige huyu. Sisi tunaitoa sira ya Bwana Mtume Muhammad kwamba huyu hasa ndo tuloamrishwa, tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Kwa hiyo kwa wengine wote tunakuwa tunatwanga maji tu, kwa wengine wote tunakuwa tunahangaika tu na kujifananisha na hao tuliowataja ambao la qimata lahum ala fi hadhihi alwujud fi hadhihi dunya, ni kupata hasara tu, kwa sababu utajifananisha na muovu utakuwa babu yangu, mzee wenu, babu yenu Sheikh Khalfan Al-Adawi, nimemsikia siku moja anapiga mfano, anasema ukifuatafuata athari za nyayo ya simba mwisho utakwenda kukutana na simba. Ukifuatafuata athari za ndovu mwisho utakwenda kukutana na ndovu. Na ukifuatafuata athari za mtume mwisho utakwenda kukutana na nani? Utakwenda kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukifuatafuata athari na nyayo za shetani mwisho utakwenda kukutana na shetani. Mwenyezi Mungu amhifadhi babu yenu, mzee wenu, kama mwenyewe anavyopenda kusema, hata kama mbele yake kuna watu wazima waliomzidi umri, atasema mi babu yenu, mzee wenu Khalfan al-Adawi. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Basi tukifuata fuata athari za mtume tutakwenda kukutana na mtume, lakini tukifuata athari na nyayo za shetani tutakwenda kukutana na shetani, mwisho wake ndio atakuwa sahibu wako. Ndio maana Allah akasema la tattabi'u khutuwati shaitan, msizifuate fuate nyayo wala hatua za shetani, kwa sababu mwisho wake mtakwenda kukutana naye, au ndiye itakuwa mwisho wa safari yenu, mkamkumbatie naye awakumbatie, nanyi muingie naye kule atakakoingia yeye. Lakini mkienda mkikutana na mtume atawakumbatia, mtamkumbatia atakakoingia Mtume Muhammad, nanyi mtaingia. Ajannatun wahidatun hi bal hiya jinan wa inna ibnaka wa inna ibnaka wa inna ibnaki qad wajada alfirdaus al'a, qad asaba alfirdaus al'a. Sio pepo moja kama alivyomwambia mama yake nani Haritha ibn Suraqa. Unasema pepo sio pepo moja, jinan ni pepo nyingi, na mwanao wewe asaba alfirdaus al'a, ameipata ile pepo ya juu ya Firdaus. Kwa hiyo mtume hii pepo hii alituambia idha sa'altumullaha fasaluhu alfirdaus fa innaha a'la aljinan. Hiyo pepo ya mitume hiyo, VIP, pepo kubwa ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu atukutanishe huko pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amali zetu za kuungaunga, mara tunafanya ibada, mara tumesita, mara udhaifu ndani yake. Swala zenyewe unafikiria business zako, unamfikiria mke wako, unafikiria mumeo namna anavyokunyima hela na kukutesa, unafikiria watoto wanavyokuchagiza biashara, ndizo zinakuja mbele unaposema Allahu Akbar. Ibada zote hizi zina kasoro kasoro, mapungufu mapungufu. Ya Rabbi tuhurumie, ya Rab rahmatak, ya Rab huruma yako tunaihitaji. Basi katika silsila hii leo tukiwa katika episode ya 55, halakati hizi zihifadhini ndugu zangu, kwa sababu tuna safari ndefu bado. Kwa wale wafuatiliaji ambao ikisita kidogo sira wanashtua shtua na kusema bwana, imekuwa muda mrefu, mbona hakuna mwendelezo? Hifadhini hizi halakati, mambo ni mengi, pengine wasije wakasema kuna hiki na hiki hatukioni kimepotea. Hii ni kazi yetu kama talabatul ilm, kuanzia pale ambapo tumeishia. Tumezungumza katika halaka iliyopita juu ya maktalu tughat, kuuawa kwa vigogo, akiwemo Abu Jahal, akiwemo Uqba ibn Abi Mu'ayt, akina Abul Bakhtari, akina Umayya ibn Khalaf, akina Utba na Shaiba na Walid, akina Ubaida, wengi wengi tumeshawazungumza wamekufa. Lakini kuna kijana mmoja aliniuliza swali, mbona katika vita vya Badr hatukusikia habari za Abu Lahab, wakati ni katika wale ashaddu nnasi adhan li rasulillah, ashaddu nnasi idhaan li rasulillah.
Mmoja katika watu waliokuwa wakimuudhi sana Bwana Mtume. Tulizungumza hapo nyuma katika halaka, kama unatusikiliza, kwamba Abu Lahab hakuwepo katika hivi vita, lakini alituma mjumbe na alizipata habari za Badr. Wakati watu sasa wameshaanza kupata zile habari za vigogo waliodondoka kule Makka, kule Badr, Abu Lahab alizipata na yeye habari hizi, akakusanya watu. Alipokuwa anapita kina Abu Sufyan Makka huko, wamekaa katika Hijri Ismail, kama wamekuwa shock kutokana na zile habari zinazokuja. Kutila Abu Jahal, kutila Umayya, kutila Abu al-Bakhtari, kutila al-Aswad al-Makhzumi, kutila Utba, kutila Shaiba, kutila al-Walid. Yani zile habari zikawa ni shock kwao, wakaona yatajadhabuna atraf alhadith, yatahaddathuna an ma kutilu, amman kutilu fi Badr. Kuna habari gani nyuma yako? Hizi habari ni kweli? Wanaulizana. Abu Lahab akasema, wallahi kaannana hamalna aktafana wa manahna nnasa fayaktulu lana kaifa shau. Hizi habari namna tulivyozipokea na namna tulivyozipata ni kama watu tulizipeleka wenyewe shingo zetu. Hamalna riqabana ilaihim fayaktulunana kaifa shau. Hizi shingo tumewapelekea, haya tumalizeni, wakatumaliza. Lakini hiyo sio kila kitu. Huko katika uwanja wa mapambano kulikuwa kuna kama jeshi lengine jipya. Lile jeshi ndio lilofanya mambo. Katika yale mazungumzo pale alikuwepo mtumishi wa Sayyiduna Hamza. Nimezungumza kwamba Hamza na yeye alikuwepo katika safu za makafiri katika vita vya Badr. Nani? Al-Abbas. Al-Abbas. Kuna kijana mmoja katika wafuatiliaji wetu aliuliza hili swali, lakini sio Hamza. Nadhani kama nilitaja Hamza kwamba ndiye alikuwa katika safu za makafiri, basi ni kitu kinachoitwa sabqul lisan. Aliyekuwa ami yake Mtume katika safu za makafiri sio Hamza, ni Al-Abbas. Ndio maana unaona kwamba tumezungumza wale watatu waliojitokeza kule, Utba na Shaiba na Walid. Huku kulijitokeza Ansari, Mtume akamwambia hapana, nataka Ali, nataka Hamza, unaona, na Ubaida ibn al-Harith. Unaona, Hamza alikuwa upande wa Waislamu. Namzungumzia Al-Abbas. Al-Abbas baba yake Abdullah ibn Abbas, ami yake Mtume Abbas ibn Abdul Muttalib, yeye alitoka na jeshi la makafiri, lakini wanachuoni wa sira na tarikhi wasema Abbas alitoka, lakini hapa alikuwa tayari ameshakuwa Muislamu, lakini alikuwa anauficha Uislamu wake. Ummul Fadli ambaye ndiye mke wake mama yake Abdullah ibn Abbas na mama yake Fadli, katika hichi kisa ambacho tutakielezea na yeye alikuwepo. Inasemekana Al-Abbas amekwenda kule kama mukrahan. Unajua watu wengine wametoka kwamba wazee wenzangu wote wameshatoka, wako katika kundi hili na mimi nitoke, japokuwa mimi siandamani nao kiimani, na imani yangu mimi kumuhusu Muhammad ni nyingine, lakini katoka mukrahan. Mbona na wewe waandamani na sisi? Ima utakuwa pamoja nasi au utakuwa pamoja na Muhammad. Sasa alikuwa na uficha ule Uislamu wake. Nani? Al-Abbas. Kusahihisha lile au kujibu lile swala ambalo kauliza kijana wetu katika vipindi vilivyopita kumuhusu Abbas au kuzungumza kuhusu Hamza. Hamza alisilimu zamani karibu na Islamu wa Umar ibn al-Khattab pale Maka kutokea miaka mingi kabla hata ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifuatilia silsila yetu hii utaona huko nyuma kwamba Uislamu ulipata nguvu siku aliposimama Hamza kaslimu na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, huko mitaa ya mwaka wa 6 Na wa saba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Ukirudi nyuma utaipata historia vizuri na swali lako litakuwa limejibika. Ala kulli hal, Ummul Fadli Abu Lahab anasema kaanna nnasa dhahabu hunaka waqaddamu riqabahum ala almuslimina yaktulunahum kaifa shau, na si wao, ni kwa ajili ya ule uwanja ulivyojaa wanajeshi ambao hatujawahi kuona sura zao. Pale alikuwepo mtumishi wa Al-Abbas. Mtumishi huyo aliitwa Abu Rafi. Alivyosikia Abu Lahab asema kuna watu na jeshi lingine, akasema tilka almalaika au haula almalaika kana dhalik almalaika, huyo unayemzungumza hapo walikuwa malaika hao wamekuja kumsapoti Muhammad. Abu Lahab lilimuudhi sana hilo, akanyanyua gongo akampiga nalo Abu Rafi. Na hichi kitendo hiki cha kumpiga mtumishi wa Abbas kilimkasirisha Ummul Fadli mke wa Abbas, akamwambia unamfanyia uadui kwa sababu bwana wake, yani mtumishi ni wa Abbas, hayupo. Basi nao akamlipiza, akampiga, akampasua uso wake. Abu Lahab baada ya siku tatu tu alipatikana na maradhi wanayaita al-adasa. Maradhi haya yakawa yanaenea katika mwili mzima na yalikuwa yanaogopewa sana wakati huo, kwa sababu ilikuwa ni maradhi wabaa mu'di au ya kuambukiza. Basi watu wakawa wanamuhama, wakipitia wanampitia mbali wasije wakamwambukiza, mpaka watoto wake wakawa hawendi kumuona, wakamtenga wiki ya kwanza, wiki ya pili. Abu Lahab akawa anaoza mwili, mwili ukawa unaharibika kwa maradhi yale. Watoto wakawa hawampiti kabisa, mpaka wazee wanasema jamani, mbona hamwendi kumuona baba yenu? Anasema nakhsha ala anfusina, nataka twende tukafe na sisi. Yani ni kisa cha kuhuzunisha kama visa vilivyokuwa vikitokea wakati wa maradhi ya corona. Kule Italy kulitokea kisa kimoja, watoto wanapigiwa simu madaktari, baba yenu anataka kuwaona, njoni mumuone. Sasa huko hatuji. Mwanzo mwanzo ilipoingia corona, mpaka dokta anawaambia jamani, baba yenu inaonekana kama hatoishi huyu, atakufa, njoni mumuone angalau nadhratun akhira, kumuona kwa mwisho, mpigeni jicho. Wasema hapo haji mtu. Basi anasema angalau mtakuja mkae kwa mbali, tutaandaa mazingira msiambukizwe, kaeni kwa mbali tu mseme hai. Wanasema hapo haji mtu. Angalia, subhanallah. Na kweli baba akafa, watoto wamekataa kuja kumuona kwa hofu wasije wakaambukizwa. Na watoto wa Abu Lahab vile vile wakipita baba yao yumo ndani, lakini hawapiti kwa kuogopa kuambukizwa. Akafa, mwili umekaa siku tatu mpaka ile harufu ikawa inatokezea mitaani, jamani, nendeni mkamzike baba yenu. Tukamzike. Inasemekana wakaja ili kutaka ile kuondoa aibu, wakachukua majiti wakawa wanampeleka peleka kumgeuza, wanamkosha kosha kwa mbali kwa majiti. Bali riwayat nyingine inasema wakauvunja ukuta wa nyumba ili ipate kuwa kaburi yake, ukamwangukia nyumba ili isipate kuudhi watu harufu za mwili ule. Yani alikufa kifo kibaya, akakosa hata kumzika pamoja na watoto wake kuwa nao. Nyumba ikavunjwa, wengine wanasema akachimbiwa shimo, wakamchukua kwa mjiti kwa mbali, wakamsokomeza kwenye shimo lake ile, wakaondoka. Abu Lahab kafa kwa steli, yeye hakwenda kule, lakini na yeye kifo chake kilikuwa kibaya. Kwa nini? Ni yule tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Ni yule ambaye alikuwa mtume kila anapokwenda akiwaambia watu qulu la ilaha illa Allah, yeye alikuwa akiwaambia la tusaddiquhu innahu kadhab, msimwamini huyu, mimi namjua huyu, ni mwanangu huyu, ni mtoto wa ndugu yangu huyu, muongo huyu, msimwamini wala msimuitikie mwito. Kazi kubwa alikuwa anaifanya. Mtume yuko mbele anasema semeni la ilaha illallah, Abu Lahab yuko nyuma anasema muongo, muongo. Na mkewe vile vile Ummu Lahab au Ummu Jamil kama ilivyokuja, Alikuwa naye hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Mwisho wao vigogo hawa ulikuwa ni mbaya, na kila kigogo wa shirki na kufr mwisho wake utakuwa mbaya. Ikhwata al-imani wal-Islam, leo ilikuwa tulijibu lile suala kati ya rai ya Abu Bakr na rai ya Umar ibn al-Khattab an asra Badr indama qala lahum an-nabiy ashiru ilayya ma taquluna fi haulai al-asra, mnasemaje kuhusu hawa mateka, tuwafanye nini? Umar akasema niamrishe mimi kwa jamaa yangu huyu hapa nimmalize, muamrishe Ali kwa jamaa yake yule Uqail ammalize, kila mmoja. Kwa sababu gani ya Rasulullah? Haulai aimmatul kufr, tukiwaacha hawa wataeneza ukafiri wao kwa watu wengine. Mtume akamwambia Umar, wewe ni kama Nuh aliposema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Abu Bakr akisema hum ahluka wa ashiratuka ya Rasulullah, tuchukue fidia, laalla Allah yahdihim, pengine wataongoka hawa, siku nyingine wataingia katika Uislamu. Mtume akamwambia Abu Bakar, na wewe ni kama Isa au Ibrahim aliposema in tuadhibhum fa innahum ibaduk, kama Isa alayhi salatu wassalam, kama Ibrahim aliposema faman tabi'ani fa innahu minni fa innahu minni wa man asani. Wewe ni kama Ibrahim aliposema maneno haya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, atakayeniamini basi ni wangu, atakayekufuru fa innaka ghafurur rahim, wewe ni mwingi wa msamaha. Maneno yenu yanashabihiana na maneno ya mitume waliopita kabla ya. Lipi aliloliamini alilolichukua Rasulullah kuwahusu hawa mateka? Inshallah tuje katika halaka ya 56 tulijibu swala hili biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata aynin abada wala aqalla min dhalik wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.